Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika kipindi chetu cha kujifunza nahwu. Kipindi chetu cha muda huu tunataka kujifunza vitendo. Vitendo yani katika hali ya muda, maanake vitendo tukizingatia katika muda. Vitendo tunapozingatia katika muda, maana yake vitendo vimegawika katika sehemu ngapi? Tatu. Kuna kitendo kilichopita, kuna kitendo kilichopo na kitendo cha nini? Cha amri. Maanake kuna vitendo vya aina tatu. Kwa hiyo hiyo ndio maudhui yetu ya leo ambayo kumbe inasema taksimu alfi'li bi'tibari zamanihi, maanake mgawanyiko wa vitendo kwa kuzingatia muda. Maanake kuna kitendo kilichopita, kilichopo na kitendo cha amri. Endapo kwamba nitasema nimekwenda hospitali au nilikwenda hospitali, maanake kitendo kilichopita. Ninakwenda hospitali ni muda huu ambao kwamba mimi ninafanya kitendo. Ni nenda hospitali, nenda maanake ninaamrisha, nenda hospitali maanake hicho ni kitendo cha nini? Cha amri. Tuna mifano yetu hii. Endapo kwamba mfano nitasema hivi, dhaa alkitabu, dhaa alkitabu maanake kitabu kimepotea. Dhaa alkitabu, kitabu kimepotea, maanake kimepotea kitabu. Hichi itakuwa ni kitendo cha nini? Hichi itakuwa ni kitendo cha alfi'l almadhi. Hichi itakuwa ni kitendo cha alfi'l almadhi, maanake hichi ni kitendo kilichopita. Na vile vile ndipo tutasema waqafatil bintu, waqafati albintu, maanake vile vile hichi ni kitendo cha nini? Cha madhi, ambapo kwamba maanake ni amesimama binti. Waqafati albintu, maanake amesimama nani? Binti. Endapo kwamba tutasema kwa mfano yambahu alkalbu, maanake anabweka, anabweka mbwa. Hichi itakuwa ni kitendo cha nini? Ni alfi'lu almudhari'. Hichi itakuwa ni kitendo cha alfi'lu almudhari', maanake ni muda huu. Sasa hichi kitendo cha fi'lu almudhari' kina herufi zake nne kama tunavyozijua kwa kwamba ni hamza, nun, yau wa tau. Na hivi vitendo kwamba tayari tulishavisoma katika darasa yetu iliyopita. Kwa yule ambaye kwamba anataka kufahamu zaidi, haelewi hivi vitu, basi atarudi katika darasa zilizopita ambazo kwamba tulisoma kabla ya darasa za nahau ili apate faida zaidi na zaidi. Na vile vile ndipo kwamba nitasema aghsilu yadayya, maanake nakosha mikono yangu miwili, nakosha mikono yangu miwili. Nalabu bilkura, tunacheza mpira sisi. Atafhamu ad-darsa, je, unafahamu ili somo? Unafahamu ili somo? Maana yake hapa tunakuta kwamba zote hizi ni nini? Ni fi'lu al-mudhari. Maana yake kuanzia hii yambahu mpaka mwisho, hii zote zinaingia katika nini? Katika al-fi'lu al-mudhari. Maana yake hizi zote ni fi'lu al-mudhari, na sharti zake kama tunavyoona kwamba zimeanza na nini? Na herufi zetu ambazo kwamba tuko nazo. Na vile vile tukiangalia kwa upande wa fi'lul amr, kwa mfano napokwamba tutakwambia akrim almasakina, akrim almasakina manake kirimu maskini, manake wakirimu maskini. Au nadhif thiyabaka, nadhif thiyabaka, safisha nguo zako. Kwa hiyo akrim manake kirimu, hii ni fi'lul amr. Na vile vile nadhif thiyabaka manake kosha au safisha nguo zako. Manake hizi zote tunakuta ni nini? Zote hizi zinaingia katika fi'lu al-amr, fi'lu al-amr. Kwa hiyo hizi zinaingia katika fi'lu al-amr. Kwa hiyo vitendo vyetu tunakuta tuna al-fi'lu al-madhi, al-fi'lu al-mudhari' na fi'lu al-amri. Maanake ni kitendo kilichopita, kitendo kilichopo muda huu na kitendo cha amri. Tukiangalia kwa upande wa kaida zetu zinasemaje? Kaida zinasema al-fi'lu al-madhi, maanake kitendo kilichopita, huwa kullu fi'lin, kwamba ni kila kitendo yadullu ala husuli amalin fi zamani al-madhi, kwamba kinachoonesha kupatikana kwa kitendo, kufanyika kwa kitendo katika muda uliopita. Huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamani al-madhi, maanake ni kila kitendo kinachoonesha kupatikana kwa jambo kwa amali katika muda uliopita. Al-fi'lu al-mudhari', nini maana fi'lu al-mudhari'? Al-fi'lu al-mudhari' huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zamani al-hadir, maanake ni kila kitendo kinachoonesha kupatikana kwa kitu Au kwa jambo lolote, kufanyikana kwa jambo lolote, fi zamani alhadhir, katika muda uliopo, muda huu, au almustakbal, au muda unaokuja. Hivi vitendo vya mudhari vilivyopo muda huu na vinavyokuja vile vile tulishawahi kuvizungumzia na jinsi gani inakuwa katika kitendo kinachokuja. Kwa hiyo utarudi katika darsa ili uweze kufahamu. Na hichi kitendo kina herufi zake ngapi? Herufi nne, ambayo kwamba ya kwanza kabisa ni hamza, nun, yaun na ta, ambazo kwamba zinaunganyika kwa neno anaito. Fi'lul amr, kitendo cha amri. Kitendo cha amri maana yake huwa kullu fi'lin yutlabu bihi husulu shay'in fi zamani almustaqbal, maana yake ni kila kitendo ambacho kwamba kinataka kufika kitu, yaani kufanyika kwa jambo katika muda unaokuja. Maana yake ndipo kwamba nitakwambia mimi idhhab, maana yake nenda. Baada ya mimi kukwambia wewe ndo unafanya. So mimi nasema na wewe unafanya, la, mimi ninakwambia na wewe ndo unafanya nini? Unafanya. Hiyo ndo kitendo cha amri, maanake kinataka kupatikana kitu kwa muda unaokuja, maanake baada ya kukwambia na wewe ndo unaofanya. Kwa hiyo hiyo ndo darasa yetu ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.